Tumeshuhudia dakika 120 za kiume katika fainali ya FA Azam Sports Federation Cup kati ya Dar es Salaam Young Africans na wagosi wa Kaya Coastal Union hapa kwa mabao 3-3. Yanga wakifungiwa magoli hayo na Faisal Salum Abdalla Feitoto, Heritier Makambo Ebeneza pamoja na Dennis Nkane, huku kwa upande wa Coastal Union kinara wa mchezo kabisa wa leo akiwa ni Abdul Suleiman Sopu ambaye amewafungia Coastal Union magoli matatu mpaka kuisababisha mechi hii kwenda katika hatua ya penati na Yanga kuibuka na ushindi wa penati 4-1. Hapa ni makocha wa timu zote mbili ambao wanazungumzia mchezo huo mara baada ya kutamatika.
Niliwaahidi kwamba boli itatembea, naamini boli imetembea, lakini yote yote nakubaliana na matokeo kwamba nilisema toka jana kwamba mashindano haya ni ya mtoano, kwa hiyo lazima tutoane kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo njia sahihi ya kutoana, msipomalizana kwenye dakika 90 au 120 ni matuta. Kwa hiyo nimepoteza kwa matuta, ndio mpira, lakini yote nimshukuru Mwenyezi Mungu tena, niwashukuru vijana wangu, niwashukuru Wanatanga, wapenzi wetu wa Tanga, wapenzi wa soka wa Tanga, wapenzi wa soka wa Arusha kwa kuja kuenjoy soka. Mwisho wa yote tujipange kwa season ijayo. Inaumiza, inaumiza, lakini lazima ukubali matokeo. Ukikubali matokeo yale maumivu pia yanakuwa ya kiasi chake, kwa sababu ilikuwa ni lazima apatikane mshindi na mshindi amepatikana kwa njia ile. Niwapongeze Yanga na vile vile niwape pole vijana wangu kwamba tukajipange wakati mwingine na sisi tukajitahidi tufanye vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri, na sisi ikifika wakati wetu na sisi tutanyanyua makwapa juu.
Umefanikiwa kuwaongoza Yanga mara mbili, goli la kwanza na goli la tatu.
Ndio.
Kitu gani kilichosababisha mpaka ukashindwa kulinda ushindi wako?
Ushindi ni mpaka pale mpira utakapokwisha. Nilikuwa naongoza tu, nilikuwa sijashinda bado. Kwa hiyo na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ukifanya makosa unaadhibiwa. Tumefanya kosa dakika ya mwisho, tumeadhibiwa, jamaa amesawazisha. That is football. Ndio maana kama unaona kuna kipindi nilimfuata yule kijana wangu, nilimuona kabisa kama kachanganyikiwa, lakini hakunuia kufanya vile, lakini imetokea, matokeo yake tumepoteza, wamesawazisha, na mwisho yote kwenye penalty tumepoteza. Huo ndio mpira.
Kitu cha kwanza naamini ni tume create opportunities mingi. Tumekosa ma opportunities mingi. Eo walikuwa wakifika golini wanafunga, lakini kitu kikubwa hatukukata tamaa. Tunajua finali ni dakika 90 mpaka dakika 93, 94. Kila mtu unapaswa kucheza na kubelieve na kuamini kama unaweza ukafanya kitu mpaka sekunde ya mwisho. Na tulikuwa tunajua kama sana sana kama wakati tumeenda extra time hata wametufunga goli tulikuwa tunaona kama na yao wanakuwa kama physical abilities za kwao zimeshuka. Sasa tukajitahidi na sisi kuongeza watu wengine juu tusawazishe, na pia tulikuwa tunajua kama tunasawazisha tunaenda kwenye penalty 50-50 kwenye penalty, lakini Mungu akatuchagua sisi leo. Penalty sana sana inataka watu wa experience. Goalkeeper Diarra amefanya kazi kubwa sana. Yote kwa yote, asanti kwa wananchi, wachezaji wamejitoa yao yote, na furaha ni kubwa sana. Naweza sema kama Bakari leo hajaona mchezo mzuri sana, lakini tukumbuke kama yeye ndio mchezaji umoja tu mwenyewe ametumika dakika 90 katika mechi tatu zimemalizika. Mechi ya Mtibwa Sugar, mechi ya Mbeya City na mechi yenye ilikuwa before Mbeya City. Ndio mchezaji mmoja tu ametumika kwenye hii wiki, ametumika kwenye hizo mechi tatu. Sasa physically hakukuwa vizuri lakini tunaamini kama ni mchezaji mkubwa na kiongozi mzuri. Asante sana.
Wenzetu walijiandaa sana especially nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja hawakuwa katika mazingira mazuri sana. Unaona, lakini quality ya wachezaji wetu imeamua. Tumekwenda mpaka dakika 30 za nyongeza, tumekwenda mpaka kwenye mikwaju ya penalty, tumeshinda, tumetimiza lengo letu ambalo tulipanga mwanzo kabisa wa msimu kuchukua mataji yote matatu, na tumekwenda kuyachukua haya mataji matatu tukiweka historia.
Kauli rahisi ya kusema, unaweza ukasema wamebeba tena bwana. Katika msimu huu Yanga bahati ni kwao kwamba wamebeba Kombe la Ngao ya Jamii dhidi ya Simba, goli la dakika ya 11 la Fiston Kalala Mayele, lakini pia wakiwa unbeaten ama bila kupoteza mchezo katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Wamecheza mechi 30 wakishinda mechi 22 huku wakitoa sare mechi 8 na kutoa kombe hilo la mara 28 kwao. Na sasa wamebeba kombe la Azam Sports Federation Cup, msimu bora kwao. Swali ni je, vipi tutaiona Yanga ya msimu ujao hasa katika mashindano ya kimataifa? Mimi ni Apollo Benjamin Kiti kutoka hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Sina la ziada.